Naam, karibu tena kwenye awamu ya pili, awamu ile ambayo ni ya Funga Kazi, awamu hii ile ambayo tunazungumzia kuhusu hilo swala nzima la uhuru wa mahakama. Mheshimiwa Yohana, sasa tuweze kuingia katika ulingo ule ambao umeweza kuingia kutoka elimu, sasa upo katika ulingo wa siasa. Tumeweza kuona Rais William Ruto na vile vile viongozi wengine wakisema kwamba ni wakati mwafaka tuweze kuzungumza kuhusu ufisadi ule ambao wanasema kwamba umeweza kukolea katika mahakamani, na amekuwa akielekeza vijembe vyake kwa idara ya mahakama. Mwanzo, unahisi kana kwamba rais yuko na sababu kamili ya kuelekeza shutuma zake kwa idara ya mahakama?
Asante sana Bwana Zeblon. Chenye naweza sema ni ya kwamba hata rais wakati anaapishwa anaapa ya kwamba ataweza ku uphold and defend the constitution. Now constitution ama katiba, wenye ambao wana implement constitution ni judiciary. So kama umejiapa ya kwamba you'll respect na uphold na defend, inamaanisha ya kwamba interpretation ya hiyo katiba, wale ambao wanaifanya unapaswa hata wao kuwaheshimu.
Kweli.
Lakini ukiwa sasa wakiinterpret na wapeane uamuzi wa kisheria na uwe unaweza kanusha, hivyo basi unasema ya kwamba ile kiapo ulikula ama ulipata ni kama umeanza kuenda kinyume cha hicho kiapo. Yes.
Kuna yale ambayo rais anaibua, anasema kwamba kuna idara moja na ni idara ya mahakama, kuna inatumiwa na watu fulani, wale ambao anasema kwamba sasa namnukuu naibu wa rais Rigathi Gachagua, anasema hao ni wale ambao waliweza kuwashinda na wanaweza kuwatumia watu fulani kuweza kuelekea mahakamani, na vile vile ni kana kwamba wanahongana ili kulemaza juhudi zake kama serikali za kuendeleza mipango ya serikali na ajenda zake, mfano ujenzi wa nyumba za bei nafuu na vile vile hii ajenda ya afya ile ambayo ameweza kujitokeza nayo ya SHIF. Unahisi kama hizo ni sababu kamili zile ambazo na akona ukweli kwamba ndiyo mahakama inalemaza juhudi zangu za kuendeleza gurudumu hili, kwani mimi anasema kwamba yeye aliweza kuchaguliwa na Wakenya wengi, japo nyinyi mahakama mliweza kuteuliwa?
Ni asante Bwana Zeblon. Changu ni kusema ya kwamba ni sawa, rais alichaguliwa na Wakenya na wanasheria wengine walifanya kuteuliwa, lakini wamepewa nafasi na katiba na independence ya judiciary. Wenye waliona judiciary ikuwe independent walijua hiyo ndio institution yenye inaweza ikawa balanced na inaweza saidia whether ni mwana Kenya against any force, whether hata ni rais mwenyewe ama maofficers wake, idara shirika lenye linaweza simama katikati na ihakikishe kuna usawa, to me ni judiciary. Kitu cha kwanza ni kwamba judiciary ikiwa independent na iwe independent of influence, independence of corruption, wasimame kidete na waheshimiwe, au ndio wanaweza kutetea mwananchi wa kawaida, kwa sababu okay, rais amechaguliwa na Wanakenya, lakini tunaweza tukajiuliza strategies na mambo yenye tumeweza kuona akiweza ku either kufuatilia, kuzidua ati tutafanya hii, tutafanya hii ili tuweze tukapata fedha za kufanya hii na hii. Swali lenye tunaweza jiuliza ni as long as or as much as tunataka nchi ifaulu, umehusisha wananchi kiwango gani? Ni wewe tu unaona yale mema unatakia nchi, ama kwa sababu hiyo constitution bado imepea mwananchi power ama imepea sovereign power kwa mwananchi. Na kama unaheshimu kama rais, tungekuwa tunaona public participation, unahusisha wananchi, unawaambia hii kwa sababu tutaanza housing levy, inapaswa kutufanyia hii, iko na uzuri mazuri haya, iko na changamoto hizi, itawafinya hivi. So zote pamoja through public participation nakubaliana, yes, hii ni sawa, itafanyika, lakini kama tulikuwa tuna target 5%, please for now let us target 2%. Hiyo haitatuumiza, lakini hakuna provision ya hiyo. Kama rais ukiamua hii na unasema hii ni lazima liwe, wale ambao tumebaki na wao kututetea sasa inakuwa sio wengine, lakini ni judiciary. Na judiciary bado ni Wanakenya. Kama tunafinywa, hata wao ni raia kama sisi, wanafinywa. Ni responsibility bado wamepewa tu kama wasimamizi ama wafanyikazi wa judiciary. So sio lazima hata wao wanatumika na either party na either side, na kama wangetumika ni kupewa na sioni ni kutumika, ni kupewa, ni watu wana file their dissatisfaction. Hata wao from the opposition wanawakilisha Wanakenya. Serikali nao inawakilisha Wanakenya. Kama hatuwezi kuengage directly kama rais, tutapitia kwa institution yenye imepewa mamlaka ya kusema hapana, because of 1 2 3 hii tumesema hapana. Sasa na tusipo respect, then now inakuwa ni nchi ambao hatuwezi tukasema inaelekea wapi.
Ulikuwa enzi za mzee Moi, rais mstaafu na vile vile ni hayati, na kuna minong'ono kutoka kwa Wakenya wakisema kwamba jinsi ambavyo Rais William Ruto anavyoelekea na jinsi ambavyo anazungumza kuhusu mahakama ni kana kwamba tunaelekea katika zile enzi za Moi. Pengine maoni yako ni yapi kuhusu hilo?
Naweza sema in the absence, tusipo jadiliana in a democratic way, kwa sababu hii nchi ni nchi ya demokrasia, basi unaweza anza kuonekana kama dikteta, na ukianza kuonekana kama dikteta, hiyo ndio itafanya either watu wakuwe pushed kwa protests ama waende kotini kupinga uamuzi ama maneno ya mtu wa kiwango kama cha rais. Na kwa hivyo ningesema ya kwamba anybody can interpret vile tunaelekea, tunaenda nyakati zile ambazo tulikuwa na rais mwenda zake Rais Moi, kwa sababu ya hiyo element ya udikteta. Ni vizuri kuengage, ni vizuri kusonga na wananchi, ni vizuri kuhakikisha ya kwamba kama ni jambo ambalo tunataka kulifanya lisaidie nchi, wananchi ni part of hilo jambo na hiyo decision. So naunga mkono wale ambao wanasema ni kama tunaelekea nyakati hizo ambazo ilikuwa ni wakati wa dictatorship na sio mzuri.
Sasa tuzungumzie hili lile ambalo limeweza kujitokeza mchana wa leo. Tumeweza kumwona CJ Martha Koome amejitokeza na ni kana kwamba sasa anamrejeshea maneno Rais William Ruto akisema kwamba iwapo mmoja ako na ushahidi kwamba kuna wafisadi katika idara ya mahakama aweze kujitokeza. Mwanzo unaunga mkono usemi wa Martha Koome, alafu ya pili, ushirikiano wa idara za serikali unapaswa kuwa washirikiane kwa pamoja. Unahisi mvutano huu wa idara mbalimbali, executive na judiciary, utaweza kulemaza utendakazi wa viongozi au idara mbalimbali za taifa hili letu la Kenya?
Naweza sema ya kwamba kwanza matamshi ya Chief Justice ya kwamba tusi generalize, tusipeane blanket statements za kuwa judiciary ni corrupt. Kama uko na evidence ama ushuhuda ya kwamba fulani ni corrupt na uko na evidence, ni vizuri kupeana, kwa sababu inaweza haribu sifa za Mahakama zetu kusema ya kwamba kila mtu ni corrupt, na ningeunga mkono Martha Koome, Chief Justice, ya kwamba mwenye ako na evidence ya corruption ajitokeze apeane ili sheria nayo ifanye kazi yake. Tunaweza anza kusema na kupeana lawama za corruption kwa sababu mimi lengo langu ama chenye nilikuwa napendekeza ni kama kimepata pingamizi, either kwa sababu kinaumiza wananchi na kwa sababu mahakama ama judiciary imepeana maoni ambao yanalingana ama yanakubaliana na maoni ambao ni ya wale ambao tunawasema ni watu wa opposition. Unaanza kusema ya kwamba ati either wamepewa chai wako corrupt, lakini tukijua fulani ni corrupt, I agree totally 100% na the Chief Justice, tupeane evidence ili tusiharibu sifa za mahakama zetu za nchi ya Kenya.
Upande huu wa pili wa Rais William Ruto anasema kuna wafisadi katika idara ile ya mahakama. Unaamini kwamba kuna ufisadi katika idara ile, ikitazamiwa kwamba vile ambavyo umeweza kusema iwapo uamuzi haukuridhishi unaweza kuiponda mahakama? Je, unaamini kana kwamba kuna ufisadi ule ambao umeweza kukolea katika idara ile?
Siwezi sema kuna ufisadi hata wakati tuna employ mambo ya either sheria, justice. Kuna ile msemo inasema you are treated as innocent mpaka kotini. So I want to imagine that watu wa judiciary, wa mahakama zetu za nchi, wako innocent ama corruption free unless we prove either part of them ama one of them as corrupt, na sheria itachukua njia yake ya kupunish mwenye ni corrupt. Lakini kwa sasa hatuwezi kusema, kama mimi siwezi sema kuna wenye ni corrupt pale na sina evidence ya kwamba ni fulani na ni corrupt kwa sababu ya hii ama ile. So naomba watu wa idara tofauti washirikiane, wafanye kazi pamoja, na ningeunga mkono kwa sababu one of the key manifesto items ya rais na kujipeana kwake wakati alikuwa anatembelea nchi akiomba kura ni kwamba atapigana na ufisadi. Na ni vizuri tuone ya kwamba kweli anapigana na ufisadi, na njia moja ya kupigana na ufisadi ni kuwa factual, ni kusema fulani ni corrupt, ni mfisadi, na tuko na evidence, na evidence ndio hii. Otherwise tukiendelea hivyo tunaweza anza kupunish watu ambao simply kwa sababu wameongea ukweli na maoni yao yametofautiana na mtu kama president ama deputy, na kwa hivyo tuanze kuwachukulia hatua ambazo ni kuwapunish tu, sio wa kwamba ati ni wafisadi.
Tumalizie na hili. Tumeweza kuona wale ambao ni mawakili wameweza kuandamana leo, siku ya leo wakimtaka Rais William Ruto na serikali nzima iweze kutii idara na kuheshimu idara ya mahakama. Na kati ya mapendekezo yale ambayo ameweza kuyatoa, pendekezo la tatu limekuwa kwamba iwapo hataweza kuheshimu idara ya mahakama aweze kujiondoa katika ofisi. Na maandamano kama yale tuliweza kumuona baadhi ya wale ambao wanagombea kiti cha LSK wanasema kile ambacho takuwa wanapigania sana ni uhuru wa mahakama uweze kulindwa sana, hata wakati ule ambao rais anaweza kuimplement na anaweza kujitokeza na different agendas za kuwasaidia Wakenya in quotes, anasema watakuwa wanapigania haki za Mkenya angalau hata haya makato mengi yale ambayo mahakama inaweza kupinga, Wakenya waweze kusaidika. Na sasa swali langu la hapa hivi, tumeweza kuona kuna minong'ono mitaani kwamba kutakuwa na maandamano yale ambayo yataweza kurejea mwakani kutokana na ughali wa maisha ule ambao umeweza kuwa unajitokeza. Mwanzo, unaunga mkono iwapo kutakuwa na maandamano katika mwaka huu, angalau serikali iweze kumsikiza Mkenya wa kawaida, ukitazamiwa kwamba iwapo ile bili ya SHIF itaweza kupita, Mkenya wa kawaida ataendelea kuumia?
Ya, maandamano imekuwa ni kama njia moja ya kupressurize serikali iweze kusikiza wananchi, lakini mimi kile ningesema ni ya kwamba haipaswi kuwa hivyo. Tumesema mwananchi amepewa a lot of powers na katiba, na nikiwa president ni vizuri kuheshimu the power given to the Kenyan citizens. Na ndio nilianza kwa kusema ya kwamba tunge engage citizens through public participation before we take steps zenye zinawa affect. Strategies zenye tunasema tunataka kusaidia hii nchi ni lazima even wakati tunasoma mambo ya transformational change, huwa ni a process which is supposed to be owned by wale ambao unawaletea hiyo change. Lakini kama wewe uko kwa kona hiyo unafanya change yako na ni wewe tu unajua peke yako unataka change aina gani, wale ambao unatarajia hiyo change ije kuwasaidia, hata kama ni ya kweli itawasaidia, mtakuwa kwa milengo tofauti kabisa, kwa sababu kama ni njia inawafinya kiwango, waelewe ya kwamba it was meant to be good for them, ama ilikuwa iwasaidie, mtakuwa mmekosana kiasi fulani. So maandamano ni njia moja na ni njia ambayo imekubalika ya kusema ya kwamba tafadhali chukua wakati utusikize, na tafadhali sikia kilio chetu, tunajisikia tunafinyika hapa. Lakini kwa nini tufikie hapo? Kwa nini rais asione na asikize? Mahali ambapo tumefika, general mood ya wananchi ni kwamba mwananchi amefinyika. Kwa nini tusipause kidogo tujiulize wamefinyika namna gani na ni nini tunaweza fanya tuhakikishe ya kwamba at least tumelegeza kidogo ili Wanakenya wajisikie hawakupiga kura kudhulumiwa.
Tukimaliza na hili, unahisi kana kwamba serikali iko na priorities zile ambazo serikali inakuja nazo si zile ambazo Wakenya wanazitaka? Mfano, tumeweza kuona kuna minong'ono mitaani kwamba Ikulu ya Nairobi, na ni ukweli Ikulu ya Nairobi inafanyiwa marekebisho na sasa hivi Rais William Ruto anafanyia kazi katika Ikulu ya Nakuru. Unahisi kana kwamba priorities za hii serikali ya Kenya Kwanza si zile ambazo Mkenya wa kawaida pengine anashirikiana nazo vizuri?
Bana Zeblon, naweza sema ya kwamba kama ni kupotea ama kama ni lawama, ingepaswa kuanzia na wale ambao ni members of parliament, kwa sababu budget huwa inatengenezwa na upande wa executive national level, alafu kama at the budget making process ama budget fund allocation ama expenditure tumetengea ofisi ya rais pesa fulani, na ilikuwa kwa sababu different departments or ministries wanaenda kudefend budget through committees za mbunge. Kama tumekuja kwenu, tulikuja kwenu kama committee either ya finance ama ya budget ama ingine, na tukatetea committee yenye ina fall and which is managing either the office of the president, ama walileta kwa mbunge wakisema hii allocation ya 4 billion or more, it is meant for the office of the president na itatumika ku renovate State House, na kusema hapana, basi whatever the president could be doing now ni kuimplement ile budget ilipitishwa. At that stage watu wangesema hapana, hii sio priority, priority ni kitu kingine. Lakini kama waliitikia na wakampea pesa, sasa wakati what he is doing is now spending the money as per what was approved in the budget. But to me sio priority. Hizo pesa zingesaidia kuinua other sectors.
Tulikuwa tunapewa mambo ya ati creation of jobs, an expenditure of 6 or so billion, na tuseme investment yenye ingefanyiwa, tuseme kama hapa Konza Techno City, na ajira yenye ingetokea hapa tukiwa na kiwanda, either kama ni fruit processing ama a factory worthy over 6 billion, ingesaidia wananchi more than, kwa sababu we are getting so many and VIP visitors kwa State House na tujasikia complaints ati president sijui wa kutoka wapi amekuwa hapa na amesema State House iko na mashida. But it could have been gradual, sio one off, ikuwe gradual, lakini hizo pesa zitumike kuhakikisha ya kwamba imepeana ajira kwa Wanakenya, kwa sababu tulikuwa tunawaahidi ajira tukiingia kwa hicho kiti.
Asante, umesema vizuri, lakini kumbuka kwamba kuna madai ya kinara wa ODM Raila Odinga anasema kwamba bunge la taifa limeweza kuweka mfuko wa executive, lakini hayo tutazungumza siku nyingine. Asante sana kwa muda wako, na hapo ndio nafungia kazi mtazamaji wangu katika makala haya ya Mawimbi ya Wiki. Imekuwa ni fahari yangu, tumekuwa naye Mheshimiwa Yohana Munyao, tumezungumza mengi. Wiki ijayo mengine yale ambayo ataweza kujitokeza tutaweza kuyazungumza hapa katika makala haya. Mie ni Zablon Macharia, hadi juma lijalo. Kwaheri.